Mwaka 2018 wanachama 8 tulitoa wazo la kuanzisha mradi wa kufuma masweta na kufanikiwa kuanzisha mradi huu, na tulianza na mashine moja. Baadhi yetu waliacha kikundi na kubaki wanachama 12 ambao hadi sasa tunaendelea na mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa kikundi kimekuwa na mafanikio makubwa, kwani kikundi kimenufaika na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa kukopeshwa shilingi milioni 36,710,000. Hivyo kikundi kimeanza kununua mashine 5 ambazo ni za kisasa na kuongeza malighafi, kutoa ajira kwa watu 4. Pia tumeweza kufanikiwa kuingia sokoni kwa kasi na masweta yetu yakiwa kwenye kiwango kizuri na watu wakiyapenda kwa uimara wake.
Ni muhimu tukaendelea kufanya linkages, kuunganisha fursa. Hawa kina mama wamewezeshwa chini ya asilimia 10 za mapato ya ndani ya halmashauri, lakini wanachokifanya hapa ni kitu ambacho kinaangukia pia kwenye eneo jingine. Hiki ni kiwanda kidogo. Inawezekana tukibaki tukiendelea kudhani ni halmashauri peke yake waongeze mtaji, mnaweza mkawa mnawanyima wengine wachanga ambao wanatakiwa na wao tuwabebe kwa fedha hizo hizo. Cha kufanya, serikali ni ile ile ya Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi na safu ya watu wako kwenye halmashauri, kwa sababu ni jambo la kisekta, peleka kwa RAS akuwekea utaratibu wa mawasiliano na Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini hapa iko SIDO, iko SIDO hapa ndio inadondokea kule. SIDO aje aonyeshe kiwanda ambacho CCM na Rais Magufuli tunataka kiko hapa tayari, munaweka nini? Basi kwa utagundua uwezeshaji uko mahala pengi. Tunahitaji tu sisi kama wataalamu kuutambua na kuwalink hawa wakina mama, vijana na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Kwa maana hiyo muhimu sana na kuendelea kutoa mafunzo ya namna ya kuendesha, kusimamia na kuratibu biashara, kwa sababu sasa muda si mrefu unajua watavuka kuwa biashara ndogo. TRA atakuja hapo. Kama hamjaanza kuandaa kisaikolojia, mtakuja kujikuta tumewaingiza kwenye shida, maana kodi nazo tunazitafuta kwa uchungu mkubwa. Hapa Morogoro, kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa ilipata bahati ya kutembelea miradi 6 katika mkoa wa Morogoro. Kwanza tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo serikali mnafanya hapa Morogoro, hongereni sana.